Karibu mheshimiwa.
Agombi parona.
Haya. Homa Bay.
Chakuyo wuomi diwo penjo. Baba duoge dala. Chakuyo wuomi diwo penjo. Baba duoge dala.
Haya, haya, haya.
Orengo wuod Ugenya penjo.
Kwa sababu ya saa. Homa Bay oye! Homa Bay oye! Homa Bay oye! Nikisema ODM nasema tuko tayari. ODM! ODM! Tumefika Homa Bay kuja kusherekea maisha ya baba yetu Raila Amolo. Baba ametuacha, lakini vitendo vyake na mambo yake na legacy yake haijatuacha, bado tuko naye hapa, si namna hiyo? Wangapi wanasema baba bado amebaki hapa na spirit yake? Kuna wengine wanapiga kelele wanasema ati kwa nini tunaomboleza baba? Wanasema ati baba amefariki, tuache namna hiyo. Sisi tutasherekea maisha ya baba yetu. Wewe kama baba yako amekufa, uache kusherekea, uende usherekee baba yako wewe. Jambo la kwanza, sisi kama ODM tuko na party leader wetu sasa ambaye anaitwa Dr. Oburu Oginga. Dr. nani? Dr. nani? Kuna wengine wanasema ati Dr. Oburu Odinga ni mzee. Kuna wengine wanasema huko Nairobi, mmesikia? Juzi hapa nchi inaitwa Malawi, mnajua Malawi? Wamechagua president ambaye iko na miaka 85. Huko Ivory Coast jana kuna uchaguzi. Walichagua president ambaye ako na miaka 83. Na huko Cameroon jana wamechagua president ako na miaka 92. Dr. Oburu yuko na 82 peke yake. Yeye bado ni mtoto sana. Bado yuko chini kabisa kulingana na hiyo president wengine. Mmesikia hiyo maneno? Sasa wewe kama unaona Oburu ni mzee, wewe chunga asije akaenda na bibi yako. Chunga sana. Uchunge kabisa. Jamaa asipite na mti yako. Jambo la pili, sisi kama watu wa ODM tutabaki pamoja. ODM itabaki united. ODM itakuwa pamoja kama viongozi wake wote watakuwa pamoja, na ndio ODM itatengeneza nafasi ya kujiandaa katika uchaguzi ya 2027. Jambo la pili, baba alituacha katika serikali ya nini? Serikali ya nini? Baba ametuacha katika serikali ya broad based. Mimi nataka kusema nikiwa hapa Homa Bay Town, Homa Bay County, na kesho tunaenda Migori, ya kwamba wale watu wanafikiri ODM itatoka kwa serikali ya broad based, hiyo ni ndoto, wasije wakangoja. Na hiyo wako na ugonjwa ile ambayo inaitwa ya fisi, ambaye anangoja mtu mkono ya mtu ianguke. ODM itakaa ndani ya serikali ya broad based mpaka 2027, na hiyo ndio position ya ODM. Sisi ndio ODM na ODM ni sisi. Sisi ndio tulikuwa tunafanya kazi karibu na baba wetu ambaye ametuacha Raila Amolo Odinga. Na mimi ni minority leader katika bunge. Na mimi naongea nikijua mimi ni mtu wa ODM. Hatuwezi kufanya tena mchezo ya kupata na pata na potea, karata ya pota na potea. Baba ni mtu alikuwa na maono ndefu sana, na alikuwa anataka chama yake ikue katika serikali ya broad base, kwa sababu alikuwa anataka kusaidia wananchi ya Kenya wapate amani, wapate uhuru, wapate maendeleo na maisha ya wananchi ibadilike.